Unakumbuka moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiendelea kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ni pamoja na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yalikuwa yametakiwa kufanyika Septemba 23 mwaka 2024 kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa zile ambazo wao Chadema waliweza kuzuiliwa na jeshi la polisi kufanya maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa chama. Sasa hiyo ikawa ni moja kati ya taarifa ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliendelea pia kuhamasisha kuona ni kwa namna gani basi wao kama Chadema wataweza kuyafanya kwa namna moja ama nyingine. Kumbukwe siku ile pia viongozi baadhi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi na kuona kwamba ni marufuku kuweza kufanya hayo maandamano na jeshi la polisi likawa limeendelea kuimarisha ulinzi ipasavyo kwenye jiji la Dar es Salaam. Sasa taarifa hizo pia zikawa ni kubwa sana na kuonyesha ni kwa namna gani jeshi la polisi pia limekuwa likiendelea kudhibiti matukio kama haya. Sasa taarifa ambayo ilikuwa imetoka hivi karibuni kuhusiana na jeshi la polisi likizungumzia kuhusiana na kauli ya kwake moja kati ya watu ambao ni rais wa TLS wakili Boniface Mwabukusi akizungumzia kwamba jeshi la polisi halina wajibu na halina mamlaka kuweza kuzuia maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, isipokuwa jeshi la polisi inahitajika kuweza kuwalinda kwa namna moja ama nyingine ili waweze kuhakikisha wanafanya maandamano yao kwa amani kabisa. Sasa hii pia ikaonekana kwamba nimekuwa ni mwiba mchungu sana kuhusiana na wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi limekuwa likiendelea. Sasa jeshi la polisi baada ya kusikia hivyo wakawa wametoa statement ama wametoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa jeshi la polisi limesema limeona kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii na kusikia baadhi ya watu na makundi mbalimbali akiwemo rais wa TLS wakili Boniface Mwabukusi akitoa maoni kuwa jeshi la polisi halina mamlaka ya kuzuia maandamano ya vyama vya siasa isipokuwa wana wajibu wa kuyasimamia na kuyasindikiza kuhakikisha kuwa yanafanyika kikamilifu. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa polisi David Misime Septemba 23, 2024 imeelezwa yafuatayo. Katika maombi hayo yametaja kifungu cha sheria ikiwemo kifungu cha 11, 7 na 8 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 na kusema jeshi la polisi limeshindwa kutoa sababu za kisheria za kujua maandamano ya Chadema. Kutokana na maoni hayo, jeshi la polisi linapenda kutoa ufafanuzi juu ya majukumu na mamlaka ya jeshi la polisi kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 5 cha sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kama ilivyorejeshwa mwaka 2002 ikiwemo kulinda amani ya nchi. Tunafafanua kuwa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 kifungu cha 11(7)(c) inaeleza kuwa endapo mkutano au maandamano yanaonyesha au yamedhamiriwa kusababisha uvunjifu wa amani au kuathiri usalama wa umma, mkuu wa polisi ambaye amepokea taarifa mkutano au maandamano hayo atatoa zuio la kufanyika kwa mkutano au maandamano hayo kwa mujibu wa kifungu cha 11(6) cha sheria hiyo. Pia kifungu cha 11(8) cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kimeendelea kuonyesha kwamba. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo jeshi la polisi pia liliendelea kusisitiza na kutoa maelekezo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kuonyesha kwamba wamekuwa wana haja kubwa ya kuona kwamba haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea na namna gani ambavyo wamekuwa wakiendelea kuyatolea ufafanuzi zaidi. Hebu sasa ni kusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza akasema kwamba vipi moshi au una utekaji. Mwingine anasema kwamba kuzuia moshi wa Chadema tu, wabakaji wa rawiti na watekaji mnawaacha. Mwingine akasema kwamba maandamano yametangazwa ndio tatizo hilo, ila mtekaji, mlawiti na mbakaji anatangaza. Mwingine anasema kwamba mwanasheria wako yuko wapi? Mwingine anasema jeshi la polisi linaipinga katiba, eti sheria ya jeshi la polisi katika nchi hii ni kubwa kuliko chochote ama yeyote, acheni kutuona watu wa ajabu. Mwingine anasema half time Mwabukusi anaongoza moja. Mwingine anasema ingekuwa hivyo utekaji na mauaji yanayoendelea kwa spidi yangekomeshwa. Mwingine anasema oya polisi, huku kuna moshi unavuka, njooni mzime, wanachoma takataka na hisi. Mwingine anasema mtoto na mvuke.
Kwa Chadema tu au chama chochote du, si bora wangekaa tu kimya kulinda heshima ya jeshi la polisi. Mwingine sema polisi acheni siasa itimize wajibu wake, CCM haiwezi kushinda bila polisi. Mwingine sema acheni moshi uendelee kufuka, mioyo ya watu inavuja damu kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye haya majanga. Mwingine sema polisi mngelikuwa mnawahi basi watu wasingekuwa wanauliwa ovyo na yule Ali Kibao asingekuwa maana taarifa za kutekwa zilitolewa mapema. Mwingine anasema tatizo kubwa hatujui haki zetu, tumekosa elimu juu ya haki za raia, ndio maana tunateseka. Turudisheni elimu ya raia na haki ya raia kwa watoto watu mashuleni ili wajue wasije kuteseka na kupitia wakati mgumu kama tunaopitia sisi vijana wa hii leo. Mwingine sema jeshi jeshi hivi mkikaa kimya mnapungukiwa nini? Mnazidi kuboa sana. Mwingine sema katiba ni sheria mama, hizo za jeshi la polisi nataka zifuate katiba, yaani katiba iruhusu, halafu sheria polisi walifeli kidato cha 4. Mwingine akasema kwamba kufuka ni Kiswahili au kipi? Mwingine anasema kwamba tupeni taarifa za watekaji, hii mbona mmekaa kimya? Mwingine anasema ipo siku utawala wa zimamoto wataweza kuumizwa. Mwingine kwani sisi walisema ni maandamano ya maombolezo, huo mpango wa vurugu ni wa nani? Mwingine anasema hongereni kwa jeshi la zimamoto kwa kazi nzuri mlioifanya, maana mmeendelea kuitikisa nchi kwa matukio haya ambayo yamewia. Mwingine anasema kwamba jana Lissu kataja waliompiga risasi, mmefikia wapi au mpaka mpate maelekezo? Mwingine anasema hii taarifa haina mantiki yoyote na wala haina tija kwa taifa. Watanzania wote tunajua kuwa jeshi la polisi linafuata maelekezo ya mtu mmoja mmoja ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Mwingine anasema hivi hili ndio jeshi la polisi ambalo kitengo chake cha zimamoto kimekuwa kikiendelea kutuumiza sisi wananchi. Lakini mwingine anasema kwamba eneo moja la Moshi kufuka ni kusikia taarifa za kutekwa watu, kuteswa na kuuawa. Sijui tumewaije. Mwingine anasema kizuizi cha maji kupenya kati ya maingilio ya binti na ukuta vimekuwa vingi sana. Mwingine anasema kwamba kila kifungo cha pepo mahaba unayosangiziwa kupitia ndoto kila siku ya siku zoea. Mwingine anasema kwamba ujinga huo wakati wao ndio wanawasha moto. Serikali hii ilipata maumivu baada ya Mwabukusi kushinda TLS. Wanafanya kazi iwe ngumu kwa Mwabukusi afanye vituko. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi na kuonyesha ni kwa namna gani kila mmoja amezidi kupigilia msumari wa moto haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema hapo ulipo na kuendelea kuifuatilia Baharia TV ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.